Mchezo kiujumla kuhusiana na siku ya kesho, Young Africans yafanye nini kwa ajili ya kupata matokeo ugenini na kurejea na taji nyumbani?
Kikubwa ambacho Young Africans anatakiwa kufanya hiyo kesho ni kuhakikisha kwamba anatumia vyema dakika 90 zile ambazo atakuwa dakika 90 ambazo atakuwa ameingia kwenda kuzipambania dakika 90 za mwisho. Yes, dakika 90 za kwanza ameshacheza na serikali pamoja na wadau pamoja na mashabiki kwa ujumla wamesha play part yao. Serikali wao iliwaahidi kuwapa ndege, imefanya hivyo, imepatia ndege. Iliahidi kununua tiketi, tumeona tiketi zilitolewa bure pamoja na sekta mbalimbali na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya kuonyesha mchango na kuisapoti kwa hatua ambayo imefikia. Kwa hiyo hasa kesho tuseme Afrika kwa ujumla, Afrika kwa ujumla na duniani kote, kwa wale wanaofuatilia mchezo wa mpira wa miguu, wote tutakuwa tukitazama mechi moja kubwa tu ambayo ndio finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mchezo wa kwanza umeshapita kwa Dar es Salaam Young Africans kupoteza. Sasa ni jukumu la yeye sasa kwenda kuhakikisha anaenda kufanya chochote kitu katika uwanja wa ugenini. Na hiyo inawezekana. Kwa nini nasema inawezekana? Kama aliweza kupoteza akiwa nyumbani, it means kuna mgeni alikuja ndo akaweza kuchukua hizo pointi tatu muhimu, akaweza kuondoka na ushindi mzuri akiwa ugenini. Kwa hiyo na yeye anaenda ugenini kama yeye alivyokuwa mwenyeji huku alivyompokea mgeni na mgeni akaweza kuondoka na matokeo. Kwa hiyo mpira wa mchezo, mpira ni unaonekana wazi kwa kile ambacho utakuwa unakifanya. Kila mmoja ataongea la kwake, lakini mwisho wa siku kazi kubwa inabaki kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenyewe. Kwa hii hamasa ambayo serikali pamoja na mashabiki wamekuwa wakiwatia moyo wachezaji kwamba chochote kinaweza kutokea na mna uwezo wa kupata hiki kitu. Ni kweli inawezekana. Hata tumetoka kumsikiliza hapo Pindi Chana anavyowasii ama
Anavyo.
anavyotoa nasaha yake. Yes, anaambia, anatumia hadi maneno katika, anajaribu kunukuu maneno kutoka kwenye vitabu vitakatifu. Yes, kwamba chochote kinaweza kutokea na nia na uwezo pamoja, nia wanayo na uwezo wanao, ndio maana wameweza kufika hapo. Kwa hiyo kesho saa 4 usiku hatimaye kweli itakuwa ni kivumbi na jasho ambayo haijawahi kutokea.
Yeah.
Yanga, yes, Yanga wataingia zaidi kupambania kombe ili mradi waweze kupata ushindi na waweze kuchukua ubingwa. Lakini ukija kuitazama hii mechi kiufundi zaidi, unakuja kuona ni mechi moja ngumu sana, mechi moja ngumu sana. Kwa nini? Dar es Salaam Young Africans yeye ataingia na pressure zaidi ya kuhitaji matokeo ili aweze kufanikisha kile ambacho anakihitaji. At the same time unakuja kumwangalia USM Alger, naye atakuwa attention yake kubwa itakuwa ni kudefense na kulinda kile ambacho tayari ameshakipata, maana hii ni finali, inakuwa na ladha tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo hataingia tu kwa kudefense kwa kile ambacho amekipata, bali pia naye atakuwa anashambulia zaidi ili aweze kupata matokeo na kumuongezea mlima mrefu kwa klabu ya Yanga ili waweze kufikia. Kwa hiyo ukija kuiangalia kwa kuegamia upande mmoja, hauwezi ukapata taswira halisi ya namna gani mchezo utavyokuwa. Lakini ukija mechi kuiweka 50-50, ukija kuweka mezani 50-50, bado ni mechi mbichi sana, kwa sababu timu zote bado zinahitaji matokeo. Kama USM Alger akizembea kulinda mtaji wa magoli ambayo ameshayapata, basi anaweza akaadhibiwa. Yanga anahitaji magoli mawili tu, magoli mawili ili akishinda 2-0 anakuwa bingwa, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo na katika mpira wa miguu siku zote dakika 4 zinaweza zikakupa hata zaidi ya magoli matatu. Namna gani ambavyo
Utakapokuwa unatumia nafasi ambazo unatengeneza.
Nafasi ambazo unatengeneza, yes, kwenye dakika 90 mnaweza hata mkatengeneza hata nafasi 6. Sasa imagine kama mna mtaji wa magoli hayo mawili, mkashindwa kukilinda kile ambacho mmekipata. Na tuliona mchezo uliopita Dar es Salaam Young Africans namna gani alivyokuwa anafika anacheza mpira katika zone ya USM Alger, nafasi alizotengeneza, lakini uimara na umakini wa goalkeeper USM Alger uliweza kuwalinda. Kwa hiyo ukija kuangalia hii unaweza tukasema labda Yanga alikuwa anacheza katika eneo katika zone ya USM Alger, labda kutokana na home advantage ile, kwa sababu tayari wanaujua sana uwanja, kwa hiyo wanajua namna gani, sehemu gani sahihi ya mpira kupita. Nikipiga huku fulani atakuwa huku, nikipiga huku fulani atakuwa amejiposition hiyo, labda tunaweza tukasema hiyo.
Yeah.
Lakini ukija sasa kwenye finali unakuja kuangalia na sasa hivi namna mpira ulivyobadilika, sio lazima ushinde ukiwa nyumbani tu, hata ugenini unaweza ukashinda. Kwa hiyo hii mechi ina pressure kwa namna moja au nyingine, japokuwa USM Alger ana pressure zaidi kama Yanga alivyokuwa nayo, ila yeye pressure yake kubwa ni kulinda kile kitu alichokipata. Maana hadi Yanga anafika katika hatua ya finali ni mzuri, ni mzuri kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Yes, kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba tunaenda kucheza na mtu ambaye katika ligi kuu ya nchini kwake yeye ndio bingwa, na sisi tukiangalia nafasi yetu hii tuliopo ni nafasi ya 8. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa hii watengea na pressure ya kulinda kile kitu ambacho tayari washakipata hapo awali.
Yeah. Na unafikiri kwamba mchezo wa kwanza ambao Young Africans alicheza nyumbani akapata matokeo ambayo si ya kuridhisha kwa upande wake, kuelekea katika mchezo wa pili yanaweza yakamuathiri kisaikolojia Young Africans, ama ndio yatamjenga kiimara zaidi kwenda kupambana zaidi?
Hawezi yakamwathiri kisaikolojia, ila atamjenga zaidi, imara zaidi kwenda kupambana ili aweze kupata matokeo. Na kwa mantiki hiyo, hiyo inachagizwa zaidi na hizi hamasa ambazo zinazidi kutokea, zinazidi kujionyesha. Sasa hivi wachezaji wote wa Dar es Salaam Young Africans wanaona thamani, hata wao wenyewe wakikaa pembeni wanaiona thamani yao kwa taifa zima. Wanaona thamani yao kwa taifa zima, namna gani taifa linavyowasupport. Kwanza wakikaa wakifikiria ule umati wa watu ambao uliweza kuingia kwenye mchezo wa kwanza kwenda kuwashuhudia, automatically unajihisi wewe ni bora zaidi kuwa katika klabu hiyo. La pili, unakuja kuangalia ile hamasa ambayo viongozi mbalimbali na serikali kwa ujumla imekuwa ikiwapa nyewe kama wachezaji, inazidi kukutia moyo. Cha tatu, ukija sasa kwenye matokeo ya mpira, matokeo ya mpira yana yenyewe yana matokeo matatu ambayo ni kufungwa, kudraw na kupata ushindi. Tayari mchezo wa kwanza tumeshapoteza. Sasa twende tukapambanie na advantage, na moja kati ya advantage sasa hivi finali inachezwa mara mbili. Kwa hiyo ingekuwa labda tunasema inachezwa kwenye neutral ground mara moja tu, tayari wangekuwa shakata tamaa na tayari matokeo yangekuwa yameshajulikana. Lakini una advantage kwa maana kwamba ulikosea mara ya kwanza, sasa ni wakati wako wa wewe kujisahihisha pale ambapo ulikosea ili uweze kupata matokeo, kama utaweza kuchanga kata zako vizuri, kwa sababu unaenda kucheza na mtu tayari ambaye ameshakutibua kwa hatua ya kwanza. Kwa hiyo hatua ya pili, chochote ambacho wewe unajua hii ni mbinu ambayo nikiitumia na uwezo wa kupata matokeo nikiwa ugenini ama kupata matokeo katika mchezo huu, basi kocha ana uwezo wa kuiapply katika masaa machache kabla ya kuingia kwenye mchezo husika saa 4 usiku, basi wachezaji wakawa na uwezo wa kwenda kukiimplement kwenye mchezo wenyewe ukifika muda mwafaka.